Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi wala huda wala kitabin munir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Shukrani njema zote na sifa njema zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amemteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu na ni uongofu na ni rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama tunaangalia aya miongoni mwa aya katika Qur'ani tukufu ndani ya surati Al-Hajj aya namba 8, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi, kwamba kuna watu wana tabia na mwenendo wa kupenda kujadili kwa kumjadili Allah subhanahu wa ta'ala bila kuwa na ilmu wala huda, wala watu wenyewe hawana uongofu wala kitabin munir, wala wao wenyewe wanapoongelea maswala hayo mjadala juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao hawatumii kitabu chenye mwangaza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kwamba mwanadamu yoyote ambaye yeye anataka kuongelea jambo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwanza lazima awe na sifa hizi tatu. Bila sifa hizi tatu kuna hatari kubwa ikawa mwanadamu baada ya kupeleka watu katika uongofu ikawa anaingia kwenye upotofu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akadhihirisha sifa hizi tatu, na zote kwa pamoja zinatakiwa zipatikane, kwamba haiwezekani sifa moja ikapatikana nyingine ikakosekana, mtu akawa nazo mbili akakosa moja. La, hizi ni sifa ambazo zote zimeshikamana. Alhamdulillah, tumeweza kuangalia sifa hizi mbili za mwanzo, na leo Allah subhanahu wa ta'ala akitufikisha tutaangalia sifa hii ya mwisho, kitabin munir, kitabu chenye kuangaza ama kitabu chenye kutoa nuru. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba mwanadamu kisha akamweka katika ulimwengu huu, kisha mwanadamu huyu kama mapenzi makubwa Allah subhanahu wa ta'ala zama hadi zama akawa anatuma mijumbe ili kumfahamisha mwanadamu huyu kwamba vipi mwanadamu huyu ataweza kuishi katika ulimwengu huu vile yeye mwenyewe aliyemuumba anaridhia, na vipi hata kwa mafanikio yake katika ulimwengu huu, na kwa mwanadamu huyu kuna maisha mengine katika baada ya ulimwengu huu, ulimwengu wa akhera, kwamba mwanadamu huyu awe anatakiwa afate mwongozo alioteremshiwa mijumbe ili awe salama, awe na amani katika ulimwengu na ulimwengu wenye kufuata ama akhera. Kwa hiyo zama hadi zama mijumbe hii kanashuka na vitabu na miongozo mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili kumfahamisha mwanadamu njia sahihi ya kufata katika maisha yake. Halikadhalika hata sisi Allah subhanahu wa ta'ala akatuchagua katika umati huu, umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa na sisi tumeteremshiwa kitabu, na kitabu hichi ndicho kitabu Allah subhanahu wa ta'ala akakiweka kuwa ndio sababu ya sisi ama ndio mwongozo katika maisha yetu. Na ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea sala hili katika surati Ibrahim, Alif Lam Alif Lam Ra, kitabu anzalnahu ilaika litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema kitabu tulikuteremshia wewe, ama kitabu ulichoteremshiwa wewe, ili makusudi ya kitabu hichi uwatoe watu kwenye kiza na uwapeleke kwenye nuru, lakini linafanyika hili biidhni rabbihim, kwa idhini ya Bwana wao mlezi, kwa idhni ya Bwana wao. Katika njia gani? Ila siratil azizil hamid, katika njia ya mwenye mamlaka na mwenye kusifiwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba kitabu, sifa kitabu chake kwamba ni nuru. Nini maana ya nuru? Mwanadamu tunafahamu panapokuwa na kiza, basi mwanadamu anawezekana ashindwe kutofautisha baina ya nyoka na kamba, kwamba yeye akaona nyoka, lakini kwa sababu ya kiza akaona ile kuwa ni kamba na akashika na akapata madhara. Ama kana kiza mwanadamu akasione mbele kama kuna shimo. Kwa hiyo mwanadamu kunapokuwa na kiza, kuna hatari kubwa ya kuingia katika mashaka.
Na ndio maana binadamu katika zama zetu hizi wakajitahidi kuweka kila aina ya kuweza kupata mwangaza ili mwanadamu huyo aweze kuona. Kwa hiyo mwanadamu bila mwangaza, bila kuwa na nuru, basi anakuwa katika kiza. Na mwanadamu kuna kiza vya aina tatu, lakini kikubwa kiza hichi cha kuongelea sisi ni kiza cha mwanadamu kuufahamu ulimwengu, kufahamu halisia. Bila kuwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu hawezi kufahamu uhalisia wa ulimwengu. Na ndio maana kuna wengine katika ulimwengu huu tunaweza tukaona kwamba ulimwenguni ndio sehemu ya anasa, ndio sehemu ya kupata raha, lakini mwanadamu kupitia nuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anaweza kafahamu kwamba bwana, hii dunia ni sehemu ya kupita, mataul ghurur. Kwa hiyo hii mataul ghurur haiwezi kaja kwa kila mtu, la, isipokuwa kwanza ipate katika nuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufahamisha. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa anafanya kazi katika kuongelea jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mwingine yote mwenye kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yeye ni ghaibu, Allah yeye ni kafichikana, Allah tunamjua si kupitia kwa ishara zake. Kwa hiyo hakuna mtu yote mwenye uelewa kuweza kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza. Na hakuna mtu yote mwenye kuifahamu dini akafahamu dini na mwongozo wa dini isipokuwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza. Na ndio maana utakuta katika Qur'ani ama kupitia kwa Mtume wetu Muhammad sallam ni kusisitiza zaidi kwamba yoyote atakayetanguliza Qur'ani akiweka mbele yake basi itampeleka katika janna, na akaiweka nyuma basi itamsukuma katika jahannam. Kwa nini? Kwa sababu hii Qur'ani ndiyo mwongozo wa mwanadamu, hii ndio njia halisi ya mwanadamu, hii ndio njia pekee kupatikana mwangaza pale panapokuwa na kiza. Inapotokea Uislamu kuna mtafaruku baina ya Waislamu ikafika kati mpaka kuna mapande katika Uislamu, je, wapi Waislamu waelekee? Maanake tayari unapotokea mtafaruku, panapotokea na mapande katika Uislamu, maanake hicho ni kiza, kunakuwa sitomfahamu. Ndio panapokuwa na kiza kunakuwa sitomfahamu, mtu afahamu aende wapi, mtu afahamu apite wapi, mtu afahamu akanyage wapi. Sasa inapofika sitofahamu hii kwamba watu wakahaelewani katika jamii, ikawavuta nikuvute, huyu hili yule pale, yule kasema lile pale kapo pale, hii ni kiza ndugu zangu Waislamu. Wala hili si jambo la Waislamu kukaa kufanyia ushabiki kwamba kila mmoja akakaa katika mtaa akaanza kuvuta mimi hili sawa, shekhe anasema hivi, una la. Hii ni kiza. Ikafika Waislamu wakati ambao wanatakiwa shikamane kwa kitu kimoja, ikamefika wakati kwamba Waislamu wenyewe kwa wenyewe sisi tunapambana kwamba kila mmoja anavuta, mwingine anamshika kidole mwenzie kwamba yule pale kafir, mwingine huyu finari jahannam, mwingine huyu hafai, mwingine huyu bora huyu mwingine kuliko, yani bora mtu ambaye alikuwa si Muislamu kuliko Muislamu aina fulani. Hii ni hatari, hii ni kiza Waislamu. Kwa hiyo Allah anatuambia njia pekee ya kwa sisi tunaweza kutoka katika kiza hichi ni lazima, hakuna pa kurejea popote, hapakuna pa kuelekea popote isipokuwa kwenye kitabu chenye mwangaza, kitabu Munir. Bila kitabu hicho, ndugu zangu Waislamu, wallahi naapa kwa yule ambaye amiliki nafsi zetu zote kwamba tutakwenda, tutavutana, tutaongea, tutakwenda mijadala mbalimbali, mvutano mbalimbali, lakini bila kitabu hicho, ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tutabakia kwenye kiza. Leo fatwa zimekuwa nyingi, mashekhe wamekuwa wengi, vitabu vimekuwa vingi, maredio, matv yamekuwa mingi, lakini wallahi vitu vyote hivi havijaweza kuleta Uislamu kwa kitu kimoja, isipokuwa kila siku mtafarruq baina ya Waislamu unaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaotumia, wengi wale ambao Subhanahu wa Ta'ala akawajalia kuwatanguliza katika dini, ambao kwenye mimbar wako kwenye kusikiliza, wao hawatumii sifa hii ya tatu, kwamba watu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wameweka pembeni. Mtu atoa fatwa, lakini kote yake wapi anapotoa reference ya fatwa yake atoe kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa sisi kwamba tukitaka sisi tuishi katika amani, tuishi katika utulivu, basi wale watu ambao kwenye position wanaokaa katika sehemu ambazo wao wanaongelea masuala dini, wao wenye kutoa fatwa katika dini, basi lazima ama ni wajibu wao kufata ama kuwa na sifa hizi tatu. Ama inapokuwa sifa hizi tatu hazipatikani katika umma, ama inakuwa imefika wakati kwamba hakuna mashehe ambao wenye sifa hizi tatu, basi bila shaka yote ndugu zangu Waislamu, ile kitabu Munir baada ya kupatikana mwangaza katika umma wa Kiislamu ndio inapatikana kiza. Leo wallahi hakuna yote katika sisi asiyekubali kwamba umma umo kwenye kiza. Kila mmoja anaangalia umma, kila akiangalia sita manjano tena taa nyekundu. Umma huu tayari vijana washakata kamba, wenyewe wanasema kwamba mwendo kasi, watu wanakwenda mbele, si katika dini Wanakwenda mbele katika dunia. Maanake ile mwangaza kuifahamu kwamba hii dunia ni mataul ghurur, ni jambo la kupita, alipo katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu tuangalie wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapeleka katika kuongoza watu, katika kuongelea masuala dini, wao wanafanya vipi? Je, wanafuata sifa hizi tatu? Kwa nini? Ikiwa wao wanatekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka umma huu utakwenda katika njia iliyo sawa. Lakini ikiwa hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa taa za kufanya kwamba wao waongoze watu, kwamba wao watu wasikilize, kwamba wao ndio watu wanafuata kujua katika masuala ya dini, wakawa wao wameshikamana na sifa tatu, bali basi bila shaka yote Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema kwamba kitabu hichi kazi yake kuwatoa watu kwenye kiza kupeleka katika mwangaza, na sisi bila shaka yote tutatoka katika kiza kilichokuwepo na tutakwenda kwenye mwangaza. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi pamoja na wacha Mungu na tufufuliwe pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.